Wote mliochaguliwa. Mtakaa hapa chini, mtajipanga mstari mzuri, na mstari ukiwa mrefu basi mtajipanga mistari miwili. Ya mtasimama hapa chini, kae vizuri kabisa, mjipange tu mstari vizuri. Wakati wanakuja, ukimya huu ni mzuri kabisa. Naweza mkajipanga vizuri kabisa. Basi wanapomalizika kujongea hapa mbele, nichukue nafasi hii kumwalika mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo na mchungaji Marco Warwa Malekana waje kuendesha hii huduma. Viongozi wetu karibuni.
ATAPE 2025. Jamani, ATAPE 2025. Sabato njema watu wa Mungu. Huduma iliyo mbele yetu ni ya kuwaweka wakfu viongozi waliochaguliwa, na itakumbukwa kwamba hata hao wanaomaliza kipindi chao, zingatia nasema wanaomaliza, sio waliomaliza, maana bado wataendelea hadi kesho siku ya makabidhiano. Wamefanikiwa kwa yote waliofanikiwa, kwa sababu kuna siku waliwekwa wakfu ili yote ambayo wangetenda sio wao ambao wangetenda, ni Mungu angetenda. Na hivyo yote yaliyofanikiwa ni kwa sababu Mungu alikuwa anatenda kwa kupitia kwao. Ndio maana asubuhi ya leo tunarudia vivyo hivyo kuwaweka hawa wakfu ili lolote watakalotenda Mungu ndiye atende, na hivyo mwisho wa kila kitu yeyote asiwe na sababu ya kuchukua sifa, lakini zimrudie Mungu wetu wa mbinguni. Na hivyo nitamwalika Pastor Malekana, mwenyekiti wa NTUC, ataanza kuomba na mimi nitamalizia, na tutakuwa tumemaliza zoezi hili. Mungu na atubariki nyote. Tutawaomba tufumbe macho. Nadhani ninyi msimame, mkisimama mtashindwa kuona. Basi mfumbe macho, sisi tulio huku tutasujudu tunapofanya huduma hiyo.
Baba Mungu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na dunia, mwenye enzi na heshima na utukufu, jina lako litukuzwe milele na milele. Tumepiga magoti mbele zako asubuhi hii kukushukuru kwa ajili ya ATAPE Tanzania. Tunapotazama nyuma jinsi ambavyo chama hiki kimeanza kwa unyenyekevu katika udogo wake na kusafiri kupita katika changamoto za aina mbalimbali. Leo tena tumeinama na kusema Ebeneza, hata sasa Bwana umetupigania. Tumeona viongozi ambao wanaendelea kuongoza mpaka sasa na wengine waliotangulia, Bwana uliwatumia. Tunaomba kwa njia ya pekee hawa ambao wamechaguliwa jana katika hali hii ya pekee sana, hawa watakao kuwa wakiongoza ATAPE baada ya sasa wasiende peke yao. Musa alisema, kama uso wako hauendi pamoja nami, usitutoe mahali hapa. Naomba ya kwamba lile ombi la Musa liwe ombi lao, ili wakaongoze na wewe Bwana unayetawala milele na milele. Sasa Mchungaji Godwin Lekundayo anapomaliza na kutoa tamko la kuwaweka wakfu, tunaomba usikie maombi yetu.
Baba yetu Mungu mwema, wewe uliyeruhusu kwamba chama hiki cha ATAPE kiwepo hapa Tanzania, wewe uliongoza viongozi kwa vipindi mbalimbali tangu kilipoanza, wewe uliyefanya mafanikio yote yakaendelea kuwepo tangu chama kilipoanza, na sasa basi kwa kipindi kinachoisha umekuwa na viongozi waliokuwa wakiongoza wakiwa kwenye zamu yao, na yote walioyatenda si wao waliotenda, ni wewe uliyetenda kwa kupitia kwao. Baba, ni kwa sababu hiyo asubuhi ya leo tumekuja si kuwaweka wakfu tu hao wapya, lakini kukurudishia sifa na shukrani. Baba, tunakushukuru kwa makuu ambayo umeyatenda kwa kupitia chama hiki cha ATAPE. Kimefanya kanisa lako katika Tanzania lijulikane hata nje ya nchi. Na ndio maana Baba tunaomba sasa ya kwamba pamoja na mengine yote, lakini hata hawa tunaoweka wakfu wafanye waendelee kuwa na kufanya ushirikiano mzuri uwepo kati ya chama cha ATAPE na kanisa kwa ujumla. Hekima yako iwakalie, lolote watakalofanya wafanye lile unalowaongoza kufanya. Na Baba, tunaomba ya kwamba wasije wakajaribu kujitenga na wakadhani ATAPE ni kitu kingine na kanisa ni kitu kingine, na hivyo wawe na masikio ya kusikia ushauri kutoka kwa uongozi wa kanisa, ili kanisa lako liendelee kusonga mbele, utume uzidi kwenda mbali, na mwisho tukiri ya kwamba Mungu ametenda kwa kupitia sisi. Sasa Baba, tunawashukuru wote waliohudhuria, hata ambao si wanachama wa chama hiki. Wamekuja kujifunza, wamekuja kuona kile kinachofanywa. Na hivyo basi Mungu wetu wahimize hata nao wajiunge na chama hiki. Tunatamani chama hiki kiwe na maelfu ya watu, maana kadri watakavyokuwa wengi ndivyo ambavyo chama kitatenda makuu zaidi. Ni kwa sababu hiyo hata huo mradi walio nao wa kujenga Center of Influence, tunawaombea Baba, wafungulie kila njia inayowezekana, wafanikishe, maana huo nao ni uinjilisti. Baba, tunaomba sasa ya kwamba hawa ambao wamekuja katika ofisi sasa, na tunaamini uliongoza uchaguzi, tunakusihi wapokee Baba, uwakubali Baba, uwajaze Roho wako Mtakatifu, ili kila watakalofanya likubalike mbele za macho yako. Baba, nakusihi kwa kuwaweka wakfu huku, naomba ya kwamba wapatie hekima uliompatia Sulemani, tangu mwenyekiti, katibu mkuu, mhazini na viongozi wengine wote na kamati yote. Baba, wasifanye lolote kibinadamu, lakini wafanye kila ambacho mbingu ingefanya, kila ambacho kama Yesu angekuwa mwenyekiti wa ATAPE ndivyo ambavyo angeongoza ATAPE, ili baada ya kila kitu kufanyika, kwa kuwa utakuwa wewe ndiye umewawezesha Baba, wakiri ya kwamba si wao wala kwa akili na uwezo wao, lakini ni wewe Mungu uliyekuwa unatenda kwa kupitia vyombo vya udongo. Na kusihi sasa uwapokee, na kusihi sasa wahekimishe, na kusihi wamiminie mafuta ya Roho wako Mtakatifu. Baba, naomba ya kwamba watakapofunua vinywa vyao kwa wanachama, sauti zao zikubalike, lakini watakaposhauriwa na wanachama, masikio yao yapokee mashauri. Ninakusihi hata watakaposhauriwa pia na viongozi wa kanisa, nafasi katika mioyo yao ipatikane ya kutafakari na kupokea. Na hivyo Baba, niruhusu sasa nitamke ya kwamba tunawaweka wakfu ili sasa wawe vyombo katika mikono yako.
Amen.
Na tunangojea kuona makuu ambayo utatenda kwa kuwatumia wanadamu hawa, maana umefanya hivyo katika vizazi vyote, fanya hata sasa Baba, fanya hata sasa, katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Naam, rafiki mtazamaji na msikilizaji wewe ambaye ameendelea kuambatana pamoja nasi, ni ibada ya kuweka wakfu viongozi wapya wa chama.